The Lion of Judah has woken every day, has given us power. Hallelujah. Yaani mwanaume mzima kama mimi ninaosha vyombo. Eh? Na niko na bibi kwa nyumba. Ai, hapana. Haki kukua jobless vibaya. Eh? Yaani nafanya hii kazi yote juu tu I'm jobless. Haki Mungu nipe kazi. I'm not supposed to be washing utensils. Nijioshe mwili na bado nioshe vyombo? Hapana, no. Yaani kazi zote za nyumba ni muhimu mwanaume anafanya. Na nikienda huko nje kwenye naringia wanaume wengine wangejua. Ni nani?
Fungua mlango.
Who's that?
Fungua mlango.
Who is that?
Fungua mlango.
Aya babe.
Hebu fungua hata kuniita.
Sweetheart, hiyo ni sauti yako.
Fungua mlango.
My watermelon. Ai, aki babe, nasikianga sauti yako, nasikia kula cabbage ikiwa mbichi.
Fungua mlango.
Oh my goodness, sweetheart, call me again oh.
Hebu fungua mlango.
Baby. Mbona una sound kama umekasirika na nashikisha cabbage?
Wewe fungua mlango.
Ai, sweetheart. Ungejua nashikisha cabbage aki ni njugu nimekosa.
Fungua.
My watermelon.
Hebu fungua mlango.
Okay. Nashindwa mbona una sound kama umekasirika? My water. Ah, yeah. Come give me a hug.
Hebu songa na huko. Kadusko, mimi nataka uingie huko ndani uchukue vitu zako na utoke nje.
Babe, kwani
Kadusko, nimesema pack your things and leave my house.
Babe, ni nini mbaya?
Yaani Kadusko, unaweza leta msichana mwingine kwa nyumba yangu mimi?
Who?
Kadusko wewe.
Ai, babe, mi hakuna msichana hata nimeleta kwa hii nyumba yetu, sweetheart. You know, wewe ndio umeingia. I swear.
Kadusko, Mama Kivona kwa na kibanda hapa chini ameniambia alikuwa ukiingia na msichana kwa hii nyumba na mkatoka after 6 hours.
Babe, 6 hours kiaje kusema ukweli? You know I cannot do that. Babe, Mama Kevo is lying. You know me. Babe, unanijua.
Kadusko, Mama Kevo namjua kutoka kitambo na hizi nidanganya.
Babe, pia mimi unanijua. Unanijua sweetheart. Siwezi leta msichana kwa nyumba yetu. Najitolea naosha hata vyombo.
Hiki kisana ulikuwa nakio ndio kinakupigia, si ndio?
Pana, si kuwa na mtu
Uko na
Babe, angalia, it's just a number.
It's just a number.
It's just a number, babe.
Sawa, chukua niweke loudspeaker, Kadusko. If you're not going to answer that phone call, you're going to get out.
Babe, hakuna haja. Huyu mtu anatu.
If you're not going to answer that call, Kadusko, utatoka nje.
Babe, ni namba ina
Kadusko, shika simu. Simple.
Okay, sawa basi. Hello, hata mimi niko okay sasa bye, okay, sawa, okay, bye. Okay, take care. Okay, bye. Unaona swali ilikuwa kitu kubwa.
Kadusko, mbona umekatia hiyo simu?
Mimi sijakata, tumemaliza
Kadusko, mbona
tumemaliza.
Ndo anapiga tena.
Sasa mbona anapiga tena nimemwambia mawe ya mjengo?
Kadusko, ukijaribu kukata hii simu wewe utanijua. Shika simu, weka loudspeaker ama Kadusko kanyage tu nje, simple tu. Mimi sibishani wewe Kadusko. Shika simu.
Babe, nashindwa mbona unakuwa
Kadusko, shika simu. Shika.
Hello?
Hello, babe. I'm just calling to say thank you for inviting me at your house today. Kusema ukweli, I really enjoyed your company.
Kadusko, toka kwangu.
Hello? Babe, Is everything okay?
Babe.
Hello? Hello, babe.
Babe! Sweetheart! What if I told you of a platform that lets you trade crypto, stock, forex, and earn just by inviting friends? Pocket Broker. Pocket Broker has changed everything. Imagine it does not limit you to one market. Everything is in one place 24/7. There are over 130 assets here. That is currencies, stock, indices, and crypto, so that you can trade anytime. Even when the markets are not open, you can still trade. One feature I really like most is the BTC ETF trading with returns of up to 92%. More crypto assets will be added soon, offering top trading condition. When it comes to deposit and withdrawals, they are very smooth, including crypto. What matters most is that withdrawals are fast and commission free.
Yes, they are very fast and commission free. The amazing thing about Pocket Broker is that you can earn outside trading because they have a referral program known as Pocket Friend. If you invite your friend and they make a deposit, you both get bonuses. Example, if they deposit $50, they will receive an additional $50 bonus while you will receive up to $10 credit on your balance. All you need to do is to just create a referral link, share it, and earn your rewards. Don't just watch opportunities pass. Take action. Click the link on my description and start trading with Pocket Broker using my promo code. Start trading smartly with Pocket Broker. And remember, trading is all about consistency. So click the link on my description now and start trading. Take action.
Simu yangu. Kadusko. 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 Ui, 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 ui. Kadusko. Ui. Ui. Kadusko. Kadusko ameniibia simu. Kadusko. Kadusko ameniibia simu. Kadusko. Yaani after kukuacha ulale mara ya mwisho umeniibia simu. Kadusko. I wish hata singeacha ulale hapa. Ah, Mama Kevo, karibu. Sasa.
We, Bobo, hebu nirudishe pesa zangu
Yes. Pesa gani?
zenye nilichanga za mazishi ya baba yako.
Ah, Mama Kevo. Yaani unachanga pesa za mazishi alafu unaitisha?
Una expect nifanye nini after you left WhatsApp group?
Mimi sija left group.
We, uli left leo asubuhi. Na after ku left ukaandika ati marehemu amefufuka, kwa hivyo kutakuwa na mazishi.
Mimi.
Eh.
I swear Mama Kevo, mimi hakuna group nime left. Walai hakuna group nime Kadusko. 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 Ai, Kadusko. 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 Unawezaje nifanyie hivi? Na vile nimekuwa nikikusaidia Kadusko. Sasa mbona unifanyie hivi Kadusko? Kadusko. Kadusko.
Hebu acha kulia. Acha kulia, hebu niambie ni nini? Acha kulia. Bobo. Bobo. Bobo, acha kulia.
Mama Kevo. Itabidi tu nimekuambia ukweli. Nimejiingiza kwa shida yenye hata sijui
Umejiingiza kwa shida gani? Tulia. Eh?
4 days ago. Babe. Babe.
Yes, darling.
Okay, babe, kuna kitu nataka kukuuliza na okay, si kwa ubaya. Like, umetoa wapi pesa ya kununua shopping yote nimeona kitchen?
Hey babe, usikii nilipata kazi?
Eish, congratulations.
Thank you, my love.
Umepata kazi gani, babe?
Okay, actually sasa tunaongea niko kwa ofisi. Kazi yenye nilipata ni ya kuchangisha pesa.
Kuchangisha pesa?
Eh. Okay, ni kazi ya kuchangisha pesa za mazishi ya babangu.
Kwani babako
Got you. Okay, sweetheart, babangu, he's alive. He's so much alive. It's just that babe, unajua nilikaa chini nikaona manze sina job na nahitaji tu. So nikaona juma beshte zangu hakuna mtu anajua babangu. Actually, hakuna mtu anajua hata mtu mmoja wa familia yetu. So nikaona nifungue WhatsApp group, alafu mabeshte zangu wote nikawaad. Then nikaandika message nikawaambia wanichangie pesa, babangu amekufa. Yeah. And guess what?
What?
Leo tu, hebu guess ni pesa ngapi nimechangiwa?
Pesa ngapi?
10,000.
10,000.
Yeah, you can even have a check. Hebu angalia. 10,000.
Wow.
Na unajua kuna wengine pia wamejicommit. Angalia, wamejicommit na 500 500.
Wale KADUSKO. Wale napenda venye wewe unafikiria.
Ati?
Napenda venye wewe unafikiria.
Serious?
Serious walai.
You love the idea?
I love the idea. Oh my God.
Okay, babe, eh? Okay, babe. Okay. Let's do this, eh? If babe you love my idea. Nataka uchukue simu yako, pia ufungue WhatsApp group.
Okay.
Alafu uadd mabeshte zako wote. Na make sure hawajui babako, sawa sawa? Uadd wote alafu waambie babako alikufa wakuchangie.
KADUSKO mi hapana. Mi babangu mi sifanyi. Oh,
Ah, yona sweetheart, tutaomoka babe. Okay, babako ako hai, si ndio? Lakini hii ni ya kutengeneza pesa sweetheart. Okay, see it as a business, sawa sawa. Mimi niko na WhatsApp group yangu nachangisha pesa. Pia uko na WhatsApp group yako unachangiwa do. So it means we have two WhatsApp groups zenye zinatuletea pesa kwa hii nyumba yetu. Hiyo tu ni kama kukuwa na supermarket mbili zenye zinaleta do kila siku sweetheart. Fungua akili, see the bigger picture. WhatsApp group mbili zinaleta do. Babe, ni kitu ya chini ya maji, hakuna mtu atajua.
Well, fine.
Yes.
Wait.
Yes.
Wait.
Say no,
Wait, okay, ni sawa but niko na swali.
Swali gani hiyo?
Okay, ukichangisha pesa ya mazishi, lazima uambie watu siku yenye mazishi itakuwa. Of which kuna watu wanakuwa na kierere watakwenda kwa mazishi. So nilikuwa nauliza tutafanyaje in such kind of a scenario?
Okay, in such kind of a scenario, kama mtu ataka kuja kwa mazishi, then we just pin them a fake location. Of which wakienda
watapata hakuna mazishi.
Exactly. And then do you know what? Wakijaribu kutupigia simu, simu zetu hazitakuwa zinaingia, tutakuwa tumezima simu. So wakipiga watakuwa nasikia, "Hello, samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani wiki hii."
So tutakuwa tuna enjoy.
Sasa kwa Mombasa tunajivinjari.
Wale idea ni kali.
Hiyo idea ni kali.
Ni kali, guys.
Say no more.
Hey.
Babe, if your idea ni kali na imekubamba, shika hii simu, fungua WhatsApp group. Add mabeshte wako wote na umake sure hawajui babako, sawa sawa?
Okay.
And then pia add kila mtu mwenye anaishi kwa hii plot.
Kwa hii plot.
Sasa unajua sweetheart, ukiwa add before siku ya mazishi ifike, tunahama. Tunahama kwa hii plot.
Hapo sawa.
Sasa babe, changamka, wacha mimi niendelee na hii shop yangu.
Sawa, acha
Nakwambia wanachangamuka wala. Sasa huwa anatumaje 20 bob pia yeye? Mtu ana watu wenye watu wa pesa kidogo kuja kule kwa mazishi. Niliandika vizuri, mtu afai kutuma chini ya thao. Hii ni ufala. Babe, uandike rule pia hapo.
Sawa.
20 bob. Hai?
Yaani Bobo unawezaje fanya kitu kama hiyo surely?
Pole Mama Kevo.
We, itabidi umerudisha kila mtu pesa zake basi.
KADUSKO ametoroka na simu yangu. Plus anajua M-Pesa pin. Bado anajua amesha withdraw kila kitu.
Nini nakwanga mbaya na watu wengine surely? Eh? Nini nakwanga mbaya na watu wengine?
Siamini KADUSKO amenikosanisha na watu na akatoroka na pesa zangu zote.
Ah, Bobo. Bobo tulia, tulia eh. Nakwambia huyo Mungu atadili na yeye. Huyo wachana na yeye, Mungu lazima adili na yeye. Eh? Wacha kulia. Huyo tumemwachia Mungu. Umesikia? Tulia Bobo, tulia. Huyo wachana na yeye. Tulia. Mungu lazima adili na yeye. Tulia, tulia. Wacha.
KADUSKO! KADUSKO! KADUSKO!
Hey!
Unapigiwa!
Nani?
Ni Mwas!
Eti!
Mwas!
Mwas! Sala kam! Akwambia maji ni baridi. Hiyo maji imeweza. Amepiga sana.
Amepiga kama mara 4.
Ah, acha nisikie Kenya anasema.
Halo.
Hello.
Tumefika ile mahali ulikuwa umetuambia.
Ah, kama mshafika pale niliwaambia, mko karibu kufika kwa pale mazishi ina happen sasa.
Kai. Kwani bado hatujafika?
Ah, bado mjafika lakini hamyuko mbali sana. Mtaenda tu straight kabisa. Turn to your left and then your right. Kuna bump mtaona, make sure umeruka hizo bump mbili. Mkisharuka hizo bump mbili, kuna mti mtaona, mti ya green. Bas, muende tu straight kabisa sasa, turn to your left. Mtaona magari mingi zimepakiwa hapo hivyo. Huko sasa ndio mazishi ina happen.
Okay. Ni sawa basi.
Na muharakishe please, juu unajua nilikuwa nataka at least kupiga picha na nyinyi kama marafiki zangu.
Ah, kama si mbali tutakuwa tumefika hapo I think in less than 10 minutes hivi.
Actually mtakuwa mmefika in less than 5 minutes, juu si mbali vile.
Basi acha tuchangamke.
Okay, na muharakishe haki juu nilikuwa nataka mkuje msikize eulogy ikisomwa. Please harakisheni. Na pia make sure umekuja na machozi ndio muweze kulia, juu pia mwenye analia ndiye anakula mchele. Sawa sawa, asanteni sana kwa kunishikilia katika mazishi. Asanteni sana. Okay, sawa.
KADUSKO. Hao watu wakijua ni kuwapima unawapima, nakwambia watakuwekea grudge ingine hapo yenye hujaiona.
Ai babe, hata watu wakiniwekea grudge. Imagine hata inipata pahali. Juu nataka tukishamaliza kuswim kwa hii swimo, niende straight Mombasa nikaswim kwa maji mingi.
Unaenda Mombasa uniache?
Ai babe, hakuna venye naweza kuacha eh? Coast tunaenda na wewe. Because you know you are the air that I breathe. So nikisema ati naenda coast peke yangu, imagine nitakufa hata before nifike. Eh, juu hewa yenye napumua itakuwa imeshaisha. So baby girl, Mombasa tunaenda na wewe. Sawa sawa. So tuishie tukaendelea kuswim at least.
Haya hapana babe, mimi nataka kupumzika, nasikia nimechoka.
Ah, hapana babe, umekaa hapa sana, nimelipia simu. Tuende tukaswim. Ah, tuishie tukaswim. Eh, nakwambia hiyo maji. Eh, twende twende twende.
Ase, hii place haikai kuwa na dalili ya mazishi. Juu hata sisikii Joey, Joey. Nduru hivi iko silent bana.
Ama Derin, tunaweza kuwa tumepotea njia tena.
By the way, si ndio?
By the way, tunaweza kuwa tumepotea.
Ah, hapana, hapana. Kupotea nayo siwezi potea. Nakumbuka tu vizuri, huyu msee aliniambia ni turn left na nime turn left. So kitu mimi naona tunaweza fanya hapa maybe nimpigie simu.
By the way,
Na mimi nilisikia left.
Si ndio? Mbu mpigie, unajua kwanza muda umeyoyoma sana.
Na tuko njaa tumechoka.
Sasa muda unayoyoma na chenye kitu nahofia kwanza ni kupata mchele kaa imeisha.
Unafikiria tu tumbo.
We sasa simu tulie nipige simu.
Ah, mpigie.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Msee. Msee ni mteja.
Mteja?
Si teja ndio hii ni mteja. Simu yake mteja.
Anaweza
Jaribu kumpigia.
Embu mpigie.
Labda hiyo ni onkika yako haipati ni.
Sawa, wewe piga basi.
Uko na data?
Acha na mimi nimwangalie WhatsApp group, labda alipin location alafu akazima simu.
Ama simu yake ilizima.
Ama pia hii ni hard time. Anaweza kuwa pia anataka time yake asisumbuliwe sana. Mazishi ya baba. Let me look for it.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Wacha. Wasi usikii Kadusko ame left group alafu akaacha kama ameandika wajinga nyinyi walai.
Ati?
Unacheza,
Ametutusi. Nacheza aje? Shika jiangalilia alafu apasie.
Embu tembu.
Wewe ni nani? Si Kadusko.
Tembu.
Gani sasa?
Huku ni wapi?
Gani?
Hau, avai Kadusko ametucheza. Ametucheza. Haki Kadusko. Ai. Kadusko.
Kusema ukweli, mbona Kadusko atufanyie hivi yake?
Mi hata kitu inanifanya nisikie nikaa nitakasirika saa hii ni eti nilitoka nikafunga kazi yangu leo ndio nikuje mazishi, kumbe ni scam.
Mi kitu inanibo zaidi ni hiyo pesa yenye nilitoa kwa contribution.
We Tembu, nifungulie mlango hapo nitoke niende nikapigwe na upepo. Siamini Kadusko harakisha.
Tulia mama.
Siamini Kadusko anaweza kuwa amenifanyia kitu kama hiyo.
Kala ndo nakwanga anatoa hasira.
Kadusko ananipandisha pressure bure. Wewe kwanza hii mambo yote ni kazi yako, si ndio?
Nani?
Wewe, si Kadusko ni rafiki yako?
Ni rafiki yangu lakini
usiniambie mambo kuni nakuletea ninakuletea. Usiniambie.
Wase. You won't believe this. Hamtaamini mtu mwenye nimeona.
Kadusko.
Si Kadusko. Nimeona baba Kadusko.
Haya,
Wewe, picha yangu inafanya nini kwa t-shirt yako?
Wewe si ni mtoto wako mjinga alituambia tumekufa tukunje mazishi. Alafu sisi tunafika hapa tunakupata huko uhai. Au anje.
Madam, mimi sina mtoto na picha yangu inafanya nini kwa t-shirt zenyu?
Okay, tulitumiwa kwa WhatsApp group na tukaambiwa kama kuna mtu anataka kuprint t-shirt anaweza tumia hii picha ya marehemu pia.
Yaani kuna mtu ameenda kwa Facebook akachukua picha zangu akawatumia nyinyi kwa WhatsApp group. Akamwambia mimi ni baba yake nimekufa, mchangie pesa, si ndio?
Imagine.
Huyo mtu amecheza na mtu mbaya. Hebu mnionyeshe picha yake niende mahali penye yako sasa nimpatie adabu.
Ai mzae, unaweza endaje mali yako ukiona picha yake?
Sisi ni rafiki yake lakini hatujui kwenye yake.
No, wacha hiyo, ni mteja. Tunampigia simu ni mteja.
Sema tu fax simu yake imezimwa.
Na huko ni ushago na maybe anaweza kuwa Nairobi.
Mimi
Ni mganga.
Woi, mama.
Dera kanyanga mafuta oya. Kanyanga bana unaona.
Ona, mimi naguza tu picha yake hivi, alafu na disappear, naenda mahali penye yako.
Mzae, si unaweza nipeleka huko niende niongee naye nirudishie pesa yangu yenye nilitoa?
Pesa zetu.
Hata mimi.
Pia mimi.
Hata mimi basi.
We, kwani mnadhani mimi pia mnaniacha?
Ah, ina sasa
We dero usiongea hata. Gari kwani inarudiaje Nairobi?
Acha msikwe.
Hapana, gari lazima irudi Nairobi bana.
Okay, leteni picha yake.
Picha, ngoja picha nitakuonyesha tu sasa. Ngoja kidogo tu.
Ah.
Ndio hiyo.
Ah, usingie. Ni tu hapo.
Kumbe ni wewe ndio unaniua mimi kama bado ningali hai.
Lakini una joke.
Sawa basi nifundisha mara ya
Sana kufundisha mara ya mwisho kuswim sawa? Sasa tuende 1 2 3 and go. Ah, kongesha mguu. Ah, ona kumkaa bata.
Okay, sawa.
Kwa unafanya hivi.
Sawa, sawa.
Sawa?
Sawa, nda nini? Aya. Again, again.
1 2 3 and go. Good. Twende. Ng'ang'ana eh. Eh. Sawa, ya mgongo, ya mingine ya mgongo.
Sawa.
Sasa gonga maji. Eh. Twende. Farasi. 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 Ah, good job. Ah, usianguke. Usianguke. Kwa iko sawa. Twende mpaka pale. Ah, nice one. Hiyo ni kali. Hiyo ni kali.
Oh, babe, aki nasikia njaa, niende
Sana hujaswim kitu unataka kukula saa hii.
Mimi nasikia njaa.
Sasa basi niko na tu crisps.
Sawa.
Ziko hapo kwa bag?
Hapo kwa bag.
Hapo kando.
Eh.
Sasa jifundishe basi kuswim na kamsai.
Sawa.
Swim, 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 swim. Spend the money well.
Haya. Kadusko, Kadusko.
Kai,
shika pa. Unaenda wapi?
Kai.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Kwani mmeniletea mchawi?
Yaani wewe Kadusko ukachukua picha yangu ili udanganye hao marafiki zako wakupatie pesa.
Yaani wewe Kadusko ukatundanganya ati mbamba yako amekufa tukunje mazishi, si ndio? Yaani ukafanya tuache kazi zetu huko mpaka tunachukua gari tunakomboa gari ati tunakunja mazishi. Na wewe unajua hakuna kitu kama hiyo.
Mpaka tuka print t-shirt ndio tukuje mazishi.
Na mko smart sana nazo. Ndarudisha.
Alafu wewe kwa sababu ya kutumia picha yangu ili upate pesa nitakubadilisha omena.
Mfanye omena. Ati mfanye omena.
Ati unanibadilisha omena?
Si wewe umeibia wenzako pesa ukakuja kwa swimming pool. Sasa nataka nikubadilishe omena alafu nikupatie DNA ya samaki ili uogelee maisha yako yote.
Guy, aki usinibadilishe omena. Woi. Ai, ndio hizo gills. Fins. Ai. Ai.
Oi, yani nimebadilishwa omena. Kai, nimekuwa kaomena. Poleni. Na venye nimebadilishwa omena ngumu. Kai, poi, gai, nimebadilishwa omena.
Lakini mchawi, si ungemwacha Kadusko aturudishie pesa yetu kabla ya kumgeuza kukua omena?
Si ndio? Kama mimi sijarudisha, nimeharibu budget yangu kupeleka mazishi yangu Mombasa.
Kelele. Kuna kazi nahitajika kwenda kufanya saa hizi.
Jesus Christ. Amen. Mungu gani haya?
Lakini tu kuongea ukweli watu wangu, Tunakunja na huyo mganga kutoka huko kote, alafu anakunja kumbadilisha Kandusko sasa ni omena na hata hatunjasaidika. Ah, ni mambo gani sasa?
Ah, mi hata acha niende nyumbani. My day has just been spoiled na hiki kijinga.
Usimalize aki. Usimalize. Kadusko.
Yes.
You're such a disappointment.
Pole haki.
Kwani tumekuwa marafiki for how many years?
For many, many years.
It is so selfish.
Pole ndugu yangu.
That is why you have been turned to what you are.
Ai!
Baby girl, ningoje.
Hey, nikikanyagwa tena watanimaliza.
Yote mimi nasikia tu kumaliza tu kijana mimi.
Hapana Kavinda. Usikanyage mboga. Twende ugali.
By the way, twende ugali.
Twende ugali.
Na kachumbari.
Na avocado.
Dai, twende.
Twende.
Hapo nimeponea, Mungu ameniokolea.
Kandusko.
Yes, madam.
Kandusko kiongozi.
Sasa mimi si kiongozi, nimekuwa kaomena.
Yaani Kandusko umeona ucheze na akili zetu na mifuko yetu, si ndio?
Pole kwa kucheza na akili zenyu, haki pole.
Usiniangalie na hizo macho, muangalie sura mbaya kama
Woi! Ai, ouch! Ah, mumenimaliza.